Wa Global TV uko nami Dickson Kapumbu, na hapa ni katika msitu wa Danida katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Tuko eneo la pori ambako mwili wa binadamu umekutwa katika mazingira haya. Twende tuwasikilize mashuhuda pamoja na viongozi wa eneo hili wana lipi la kuzungumza.
Nilivyoenda pale nimekutana na mama mmoja anayejumua mboga.
Ataanza kupiga kelele.
Huyo mama anayejumua mboga akasemeje? Akasema sisi kwetu ishapotelewa na mtoto. Nikasema ni nani jina? Akamtaja sijui nani we, ehe, akasema ni Zewe.
Zewe amesema.
Nikasema kama mlipotewa na wewe mtoto Zewe anaonekaneje? Akasema hivi alivaa tu nguo tu, hakuvaa kitenge. Nikasema basi twendeni, kuna maiti wapi kule, twendeni mfanye nini, mkamwangalie.
Tumeshafika wakati. Mamlaka yapo sasa, ndio maana natakiwa tukae na watu. Hii sasa tumeshafika, haitajadiliwa maana zinakuja taasisi nne: maji, TSS, mazingira na nini.
Ndio hapo tulivyotoka pale kwa Nyondo tukawa tunashuka. Cha kwanza mimi nimempigia mwenyekiti simu.
Hivi vitu hatuwezi kuvizuia, ni vya kijinga na vya kupumbavu sana.
Nilivyomdipu mwenyekiti simu kweli, kwa sababu ni mwepesi wa kupiga, amenipigia hiyo simu. Alivyopiga simu nikasema, mwenyekiti, kuna Wazambia nimekuja nao wanataka wakaangalie nini hiyo maiti kama ataitambua. Mwenyekiti akasema shuka, niko hapa chini. Kwa hiyo tukawa tunashuka tunamkuta mwenyekiti, ndio kuja kwenye tukio, ndio hao watoto wakamfahamu, akasema ni ndugu yetu.
Ambapo katika mazingira haya mwili huu umeweza kutambulika na ndugu wa marehemu wanazungumza kuwa ni takribani wiki 2 ndugu yao akiwa amepotea nyumbani wakati alikuwa ametumwa kwenda sokoni.
Mimi mtoto huyu bibi yake ni ndugu, bibi yake ni mgonjwa, yuko nyumbani. Ni bibi yake alimtuma siku ya Mungu kanunue mboga wapi? Tazara. Akimtuma arudi mtoto mpaka jua kulikucha. Siku ya kwanza tunaanza kutafuta sasa kote huku, kila siku hawakayagi watu wa Zambia. Walikuja kutuambia huko tunakuja kujumua mboga huko Nyondo. Wanasema wenyewe watu wa Zambia wameokota mtoto huku mubinti. Umeshapoteza mtoto huku, wamemuona, muende mkamuone kama mtakwenda kumfahamu. Ndio tunakuja hapa tunamfahamu ni yeye.
Je, mlipo?
Takribani na kwenda miaka miwili tangu nilipokuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Migombani. Yaani shida ya hili pori ni shida kubwa sana kiasi ambacho sasa hivi hauwezi kuweka mikutano watu wasikuhoji umefikia wapi habari ya DANIDA. DANIDA ni changamoto, DANIDA imekuwa ni kero, DANIDA imekuwa ni kikwazo kwa wananchi ambao wanaishi mtaa Migombani pamoja na wenzetu jirani Mji Mwema, kata ya Mpande. Ni tatizo sana. Tumekumbwa na hadha hii ya kufiwa na mtoto wetu wa kike ambaye ni mtoto wa nchi jirani, baada ya utambulisho watu kumtambua. Tuliomba ndugu wamekuja, wamepewa taarifa, wamekuja hapa. Bahati nzuri Mungu ametusaidia, wamemtambua ndugu yao. Lakini kwa maelezo tuliyopata kutoka kwa ndugu ni kwamba baba yake na huyu binti alishafariki muda mrefu, mama yake yupo ila haishi hapa, anaishi Kitwe. Sasa tumejadili, wao walikuwa wametoa mawazo kwamba huyu marehemu kutokana na kuharibika kwake azikwe eneo hili, tumstiri hapa. Kwa matukio yamekuwa yakifanyika muda mrefu sana. Mimi tangu nimekuwa kiongozi wa serikali ya mtaa nikiwa mwenyekiti, watu ambao nimeshuhudia wameuawa humu ni watatu. Huyu ni mtu wa nne nikiwa diwani wa kata hii. Lakini changamoto tunazozipata, kwa sababu tulishajadili kwenye vikao vyetu kwamba sasa ni namna gani tunaweza tukatatua changamoto hii. Tulishakaa na wenzetu wataalamu, niliongea na mkurugenzi na mkuu wa wilaya aliondoka DC Lando kwamba ili tuweze kutokomeza mauaji yanayofanyika kwenye kata yangu mimi hususan mtaa Migombani, tugawe huu mlima upande ule, pipeline imepita katikati, upande ule tujenge kituo cha afya ambacho kituo cha afya kitahudumia watu wote watapatikana muda wote humo ndani ya mlima. Pia tuweke na kituo cha polisi ambacho sasa kitakwenda kutuhakikishia usalama kwenye kata yetu, hususan tuna ujenzi wa shule hapa, wa shule ya sekondari DANIDA, watoto wetu hapo hapo wanasoma. Tuna shule ya msingi Migombani, watoto wanasoma. Tuna shule ya JK kule chini kata ya Sogea, watoto wanapita njia hii kuanzia saa 9 saa 10. Na sasa tunakwenda kuanzisha huduma nyingine ambazo za kijamii. Kwa hiyo sasa usalama wetu umekuwa ni mdogo na watu wana mashaka sana na hichi kitu kwa sababu wamekipigia kelele muda mrefu. Na mimi mwenyewe nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpaka sasa nimekuwa diwani, nimekipigia kelele muda mrefu.
Mimi jamani nawashukuru sana, na mimi ndio kiongozi wa kata Kaloleni, naitwa Diwani Chuma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.